Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ndugu yangu hawa wa DWD, mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa imekatazwa, lakini je, sasa lini utaifungua? Nilisema siku ile nazungumza bungeni kwamba nitakaa na wenzangu wanasiasa tuone tunakwendaje na siasa zetu katika mustakabali mpana wa taifa letu. Ndugu zangu, sasa hivi nchi yetu ina changamoto nyingi sana, nyingi sana. Tuna janga la COVID linatupiga, kuna uchumi umeshuka, tunatakiwa kuupandisha. Tuna mambo mengi sasa hivi ya kushughulikia hapa, na hili nataka niliunganishe na yule aliyeniuliza la katiba mpya. Kuna mambo mengi ambayo tunataka kuyashughulikia. Nimesema nakwenda kuifungua nchi, na nakwenda kuifungua nchi kwa sababu uchumi umeshuka, tunatakiwa kupandisha uchumi. Tukifungua nchi, tukiweka mazingira mazuri ya uwekezaji, kazi ambayo tumeifanya vizuri sana. Nataka niwaambie wawekezaji waliosajiliwa kipindi hichi cha Machi mpaka Mei ni mara mbili na waliosajiliwa mwaka jana kipindi kama hiki. Wawekezaji wameanza kuja wengi wengi sana. Na takwimu hapa, lakini nadhani zisinipotezee muda kuzitafuta, lakini nataka niwahakikishie kwamba wawekezaji wanakuja. Sasa tunavyofungua hivi, lengo letu ni nini? Kwamba uwekezaji uwe mkubwa, ajira ipatikane, pesa izunguke mifukoni, uchumi ukue wa mtu mmoja mmoja, lakini na mambo mengi tuzidi kukusanya mapato, tutanue wigo wa mapato yetu, tukusanye kodi nyingi, tuweze kujifinance katika mambo yetu ya maendeleo. Kwa hiyo hilo linataka nchi iwe na amani, nchi iwe na utulivu, nchi iwe imesimama vizuri. Tukisema moja, mwekezaji akija akute kuna moja. Tukisema sita, akija akute kuna sita. Sasa katika kufanya kazi hiyo ni jukumu la kila mmoja wetu ndani ya nchi hii. Serikali tuna jukumu hilo, vyombo vya habari wana jukumu hilo, vyama vya siasa tuna jukumu hilo, kila mmoja ana jukumu hilo, kwa sababu uchumi ukipanda, umepanda uchumi wa Tanzania na kila mmoja wetu anafaidika. Wawekezaji wakija, ajira zikiingia, kila mmoja atapata ajira na uchumi utazunguka, mifuko yetu itakuwa iko mizuri, tutaacha kulalamika. Sasa katika kufanya hivyo, lazima nchi iwe calm na iwe cool. Nimeanza kukutana na wenzangu mmoja mmoja, baadaye tutakutana kwa makundi. Lakini niombe sana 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 Watanzania, kama inavyosemwa, nimeanza vizuri. Naomba nipeni muda. Nipeni muda nisimamishe nchi kwanza kiuchumi. Tuite wawekezaji wawekeze, ajira zipatikane, uchumi ufunguke. Halafu tutashughulikia mengine. Tutashughulikia katiba, tutashughulikia hiyo mikutano ya hadhara wakati ukifika. Lakini kwa sasa hivi tunaruhusu vyama vya siasa kufanya mikutano na watu wao, na nadhani mnaona ni mikutano ya ndani, kamati kuu zinakaa, halmashauri kuu za vyama vya siasa vinakaa, wabunge kwenye maeneo yao wako huru kufanya mikutano ya hadhara kwenye maeneo yao, lakini sio mbunge atoke eneo lake aende akafanye mkutano hadhara kwa mwenziwe. Katika maeneo yao wako huru kufanya mikutano ya kisiasa. Lakini ile ye haya ingieni haya ile, naomba sana Watanzania tujipe muda tufanye uchumi wetu. Ndilo la maana zaidi kwa Watanzania kuliko haya mengine. Sisemi katiba sio ya maana, ya maana sana. Lakini naomba nipeni muda niisimamishe Tanzania kiuchumi kwanza, halafu tutatizama mengine. Wanasema economic power buys Political power, si ndio? Kwa hiyo acheni tujijenge kiuchumi and then tutakwenda huko kwenye kutafuta kisiasa. Kwa hiyo kwa hilo niombe sana Watanzania, nipeni muda. Nipeni muda nisimame tuijenge nchi yetu mimi pamoja na nyie, halafu tutatizama mengine. Bwana Sungura ambaye pia ni mneki wa Uhuru Media, changamoto ni zipi, mambo ya kutia moyo ni yepi? Hey, mengi. Nikisikia kila mtu anasema katika mia hizi mama kafanya, katika mia hizi mama kafanya. Wasanii wamesimama na kuimba mama mama kafanya, katufanyia, katufungua, katufanya. Inanipa moyo. Na si tu moyo, lakini mnanipa changamoto, inanichemsha nifanye vizuri zaidi. Kwa hiyo inanipa muda wa kukaa na kufikiri sasa nifanyeje? Nimwite nani, nikae niongee na nani? Na ndio maana nimevumbua hii ya kukaa na makundi. Tuzungumze, niwasikie, wanisikie, tubadilishane mawazo, tuone tunakwenda vipi. Kwa hiyo yapo mengi yanayonipa moyo. Watanzania ni watu rahimu sana. Ukiwafanyia kidogo tu wanashukuru. Mimi sidhani kama siku hizi 100 nimefanya makubwa ya shukurani niliyoiona kwa Watanzania. Wameshukuru mno sana. Maombi kila pembe. Makanisani maombi, misikitini maombi, kila pahali maombi. Kwa hiyo shukrani ile inanipa moyo na inanipa nguvu, ari na mori ya kwenda kufanya makubwa zaidi. Na ndio maana naomba muda tuwe na utulivu ili tufanye mazuri zaidi. ITV alitaka katiba mpya, nadhani nimeshajibu babangu. Tiba asili kwenye uviko nimesema. Wajua tiba asili hizi zimetutibu sana, zimetibu wazazi wetu generation na generation. Kwa kama zipo zile zinazofanya vizuri, na ndio maana serikali pia imeweka kitengo hicho cha tiba asili, kuna na bodi na nini, tiba asili na tiba mbadala, kwa kujua kwamba hizo nazo ni dawa. Kwa hiyo bodi hiyo ishirikiane na wanasayansi waangalie zile dawa zilizotumika kipindi chote hiki, waziangalie, wazipime. Kuna ambazo walizipima wakaziona zinafaa, wakaziingiza kwenye mtiririko wa dawa za kutumika. Sasa wagunduzi hawa wa tiba asili wako wengi. Kwa hiyo tunaitaka hiyo bodi ya tiba asili na tiba mbadala, hiyo taasisi ikae izitizame zile wanazohisi zimekidhi vigezo zitumike. Tuna wakati mwingine tunabeza hizi tiba asili, lakini kuna ukweli kwamba zinachangia. Nilikuwa naangalia article moja jana nje, walikuwa wanasema jinsi ya kujifukiza. Wanasema ukifukiza kichwa ni siku za awali maradhi yakikupata tu pale, wadudu wakiwa bado hawajateremka, ukifukiza hivi unawahi kuwaua, wanatoka wanateremka, wanakwenda na system. Wakishuka hapa huwezi tena kuwaua kwa kufukiza hivi, lazima ufukize mwili mzima. Lakini pia kuna mambo mengine lazima ufanye kwa kifua, ili pale walipokaa. Na ile article ilikuwa inaonesha vitunguu tu, vitunguu maji, kakatakata mtu kaweka kwenye gloves, alafu anasema sijui kachukua Vicks kapaka kifuani, kitunguu kile kaweka na maji kiwe kafunga kifuani, 3-4 days corona imeondoka. So kuna vitu kama hivyo ambavyo tuna learn kutoka nchi nyingine, maeneo mengine na nini, lakini kuna ujuzi wa humu ndani. Kwa kama unafanya kazi, watu watumie tu. Kama vinafanya kazi, watu watumie tu. Hatuwezi kubeza kabisa na kusema hapana tiba asili na tiba mbadala, no. Wanasayansi watusaidie, vinapofanya kazi wavipromote vifanye kazi. Nadhani kwa maswali ambayo nimepewa yamewekwa hapa, nadhani nimeyamaliza. Labda kama nimeacha aliyeuliza sikumjibu, nitoe nafasi hiyo anikumbushe lipi ambalo nimeliacha.
Nadhani wote wameridhika nimejibu, na kwa maana hiyo sasa MC.
Na Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa muda wako na kuweza kuzungumza na wahariri na waandishi hao wa habari. Tuseme basi, wakati tukimruhusu Mheshimiwa Rais kuendelea na ratiba zake,
Kabla kuniruhusu, nadhani kuna mambo machache ya kusema ni waage, si ndio? Kuna mambo machache ya kusema ni waage, ndugu zangu wahariri na wafanyakazi wa vyombo vya habari. Basi nihitimishe kwa kueleza kuwa mimi binafsi naridhika na mafanikio tuliyoyapata katika kipindi hiki cha siku 100 zilizopita. Nafahamu kuwa bado tuna safari ndefu. Hizo ni siku 100 tu, hata mwaka ni robo mwaka, si ndio? Mwaka una 360 na hata robo mwaka bado na masiku kidogo ndio itatimia robo mwaka. Kwa hiyo tusiridhike na tulioyaona ndani ya siku 100. Twendeni tukafanye kazi. Kazi iendelee. Mimi na nyinyi, kila mmoja kwenye sekta yake, twendeni tukafanye kazi ili twende vizuri. Nilizungumza na ndugu zangu wanawake, nikawaambia jamani, mkitaka nifanye vizuri, kila mwanamke pale alipoende akafanye kazi mara mbili anayofanya sasa hivi, ili mchango wetu uwe mkubwa, tuonekane tumefanya vizuri, kwa sababu sitaonekana peke yangu, ni wanawake wa Tanzania. Kwa hiyo wanawake na wanaume wote, twendeni tukafanye kazi, kila mmoja pale alipo, mfanyakazi, mkulima, mfanyabiashara, mvuvi, yoyote yule, twende tukafanye kazi, tujenge taifa letu. Ni taifa la Watanzania, wala sio taifa la mtu mmoja wala kabila fulani, ni la taifa la Watanzania wote. Twendeni tukafanye kazi, tujenge taifa letu. Mwisho nirudie kuwashukuru kwa kuja hapa Ikulu. Nafurahi tumezungumza, mmeuliza, nimeyasikia, nimejibu yale ambayo niliyoweza kujibu, lakini ambayo sikuyajibu ni waahidi tunayachukua, tutayafanyia kazi. Kuna yale ambayo nimeahidi kwamba tutaitana na nimewapa kazi wizara, mkae kuanza huko chini, pengine mnaweza mkapata masuluhisho, mkiyakosa mtakuja kwetu juu tuamue kwa pamoja. Baada ya kusema hayo, niwaage kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kuwa nami jioni hii. Asanteni sana na kazi njema.
Asante sana Mheshimiwa Rais kwa muda wako huo wa kuzungumza nasi.